Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, na ikumbukwe tunaweza kushuhudia dirisha hili dogo la usajili limeweza kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo Simba wamekwenda kufanya maboresho katika zile sehemu ambazo zimeonekana kuwa na mapengo katika usajili uliopita. Kwa hiyo Simba wamekwenda kufanya maboresho kidogo tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mpaka sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatambulisha, na tukimshuhudia Simba wameweza kuliboresha benchi lao la ufundi wakianza kumtambulisha kocha mpya, kocha mkuu Robertinho Oliveira kutokea Brazil, ambaye kocha huyu CV yake ni kubwa kweli kweli na amevifundisha vilabu vikubwa kama Gor Mahia kutokea nchini Kenya. Amefundisha klabu ya soka ya Vipers na ameweza kuweka rekodi kadhaa akiwa na klabu ya soka Vipers. Ameweza kuifanya klabu hiyo kushiriki michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi kwa mara ya kwanza tokea klabu hiyo ianzishwe. Na ikumbukwe Vipers ya nchini Uganda watakwenda kukutana na Simba katika kundi C la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wameweza kumleta kocha huyu ambaye ana mbinu nyingi kweli kweli na anapenda kushambulia sana na anapenda wachezaji wake waanze kukaba kuanzia juu, yani kupress kuanzia juu. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa upande mwingine Simba tunaweza kusema wamelamba dume. Na mara baada ya kocha huyu kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kuna baadhi ya mapendekezo aliweza kupendekeza baadhi ya wachezaji waondolewe, huku wachezaji wengine akitamani wasajiliwe. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili, na ndiyo maana Simba wameweza kupata nafasi ya kwenda kusajili wachezaji wengine. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaifuatilia popote pale ulipo, hebu nenda eneo la kulike video hii ka like, alafu nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako ka comment unaipenda Simba kwa asilimia ngapi, na useme wewe ni mshabiki wa Simba kutokea maeneo gani, yani unatokea mkoa fulani, nchi fulani. Nenda ka comment, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu Simba inahitaji kuwa na watu ambao wanaisapoti, na mshabiki ndiye msapoti namba moja wa kuishabikia ama kuisapoti Simba ili iweze kufika mbali zaidi. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili, na tukianzia tunaanza na orodha ya wachezaji wa kigeni. Mchezaji wa kigeni wa kwanza ambaye Simba wameweza kumtema ni Dejan Jogovic. Dejan Jogovic ni raia wa Serbia ambaye alivunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba Simba haikumtimizia matakwa yake mzungu huyu. Kwa hiyo ni mchezaji wa kigeni wa kwanza ambaye aliweza kujengua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa pili ambaye Simba imeweza kumwachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpan. Victor Akpan ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea Coastal Union, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha makali yake yale ambayo alikuwa akiyaonyesha ndani ya kikosi cha Coastal Union, na mchezaji huyu ni raia kabisa wa nchini Nigeria. Kwa hiyo Simba imeweza kuachana na mchezaji huyu wa pili wa kigeni. Mchezaji wa tatu ambaye Simba imeweza kumwacha ni Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Plateau United ya nchini kule Nigeria, lakini mchezaji huyu tunaona ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Watu wengi walimtumainia kwamba pale anapokosekana mwamba wa Lusaka Chama, basi mchezaji huyu aweze kuvaa viatu vyake, lakini viatu vya Chama vimekuwa vikubwa kwake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameona waachane naye katika dirisha hili dogo la usajili ili nafasi yake aweze kuletwa kiungo mwingine, kiungo ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji wa tatu wa kigeni ambaye Simba imeweza kumwacha. Kumbuke Simba kanuni za TFF zinawaruhusu Simba kusajili wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo Simba katika dirisha hili dogo wameacha wachezaji watatu, Dejan Jogovic, Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa. Kwa hiyo itawalazimu Simba kumsajili mchezaji wa tatu wa kigeni. Na ikumbukwe kwa upande wa wachezaji wazawa za ndani kabisa ni kwamba Simba haina mpango wa kumwacha mchezaji yoyote ule wa kigeni. Zaidi ya za ndani kabisa ni kwamba kuna taarifa kwamba wachezaji wote wa Simba wa kigeni wameweza kupendwa na kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Vieira. Kwa hiyo ni wachezaji watatu tu wa kigeni ambao wameweza kuachwa. Sasa hii ndio orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kukamilisha sajili zao, na tutakwenda kuambia kila mtu anakwenda kuchukua nafasi ya nani. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba waliweza kukamilisha sajili yake ni Sadio Ntibazonkiza, the Godfather from Bujumbura kule Burundi. Mchezaji huyu tunaona mpaka sasa amefanikiwa kucheza baadhi ya mechi na jezi ya klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe mechi yake ya kwanza tu alikutana na Tanzania Prisons ambapo ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na katika mchezo huo aliweza kuhusika katika magoli 4 kati ya 7 ambao Simba waliweza kuyapata, ambapo alishinda magoli 3, yani hat-trick, na kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kutoa pasi moja ya goli. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mchezaji huyu moja kwa moja ameweza kuingia katika mfumo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mchezaji huyu ameweza kusajiliwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mchezaji Nelson Okwa ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi katika eneo lile la utengenezaji. Kwa hiyo Sadio Ntibazonkiza amechukua nafasi ya Nelson Okwa. Mchezaji mwingine ambaye Simba ameweza kukamilisha usajili wake ni kiungo wa chini Hamedi Ismaili Sawadogo. Hamedi Ismaili Sawadogo ni miongoni mwa viungo ambao watu wengi hawakutegemea usajili wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ahmed Ismail Sawadogo ni kiungo kutokea Burkina Faso, ni Mbukinabe huyu. Ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo mkabaji. Ikumbukwe Simba ameweza kuona mbali zaidi kwamba anapokosekana Sadio Kanouté sometimes team inayumba. Kwa hiyo Simba wakaamua kumtafuta kiungo mwingine ambaye atakwenda kutengeneza pacha aidha na Sadio Kanouté ama na Mzamiru Yasin Selemba. Kwa hiyo Ismaili Ahmed Sawadogo ndiye kiungo ambaye ameweza kuonwa na klabu ya soka ya Simba. Kiungo huyu ana umri wa miaka 26 na kwa upande mwingine anacheza tafu kweli kweli. Wanakuambia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitazamiwa kwa jicho la tatu, kwa sababu alianza kucheza soka lake la kulipwa kunako klabu ya huko Kuwait, nchini Kuwait, ambapo klabu hii ilikuwa inafahamika kwa jina la Al Arabi, na kwa upande mwingine akakichafua we. Mara baada ya hapo akasajiliwa na NPPI ya nchini Misri, ambapo tunajua Misri ni taifa ambalo linatoa timu kubwa sana. Kwa hiyo aliweza kwenda kuitumikia klabu ya NPPI Misri, na mara baada hapo akajiunga na Difa Hassan El Jadadi ya nchini Morocco. Kwa hiyo mchezaji huyu ametokea Difa Hassan El Jadadi ya nchini Morocco na kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa ni mwamba wa Burkina Faso. Kwa hiyo CV yake inamuonyesha kabisa mchezaji ambaye amecheza soka la kulipwa katika mataifa makubwa ya Kiafrika kama Misri na Difa Hassan El Jadadi. Kumbuka Difa ni miongoni mwa klabu ambayo Simon Happygod Msuva pamoja na Nickson Kibabage, wachezaji wa Kitanzania ambao wamewahi kuitumikia klabu hiyo. Huyo ndio kiungo ambaye Simba wameweza kumwona, na mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Victor Akpan. Sasa kizungumkuti kipo katika eneo la mshambuliaji, na mshambuliaji huyu ni mchezaji ambaye Simba wataweza kumsajili kwa ajili ya kwenda kuvaa viatu vya Dejan Jegovic. Mpaka sasa tunavyoongea Simba walishafikia makubaliano na mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki, raia wa Afrika ya Kati, lakini Simba wakaweza kuona mbali zaidi kwa sababu mchezaji huyu ana majeraha, yani majeraha hayo yatamweka nje mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo Simba wakaona ingie sokoni kumtafuta striker mwingine ambaye ni raia wa Kongo, Jean Makusu Mundele, ambaye pia naye CV yake ni kubwa kweli kweli, amepita katika baadhi ya vilabu kama Orlando Pirates, AS Vita. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye CV yake ni kubwa kweli kweli, na tunaona hata katika mashindano ya CHAN kwa sasa ameweza kuitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa Simba wapo mezani wakijiuliza kati ya Manzoki pamoja na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Jean Marcus Mundele, wamtambulishe nani mmoja wapo, kwa sababu ukiangalia wanawaza wakimtambulisha Manzoki kwa sasa hatoitumikia Simba, lakini Makusu atakuwa tayari kuitumikia Simba, na ikumbukwe Simba inakwenda katika michuano ya kimataifa mwezi wa pili. Kwa hiyo Simba wanaona Manzoki kama atawakwamisha katika yale majeraha yake, kwa hiyo wameona waangukie kwa Makusu. Sasa kama mdau wa Simba una nchi ya kuwashauri Simba wamchukue Makusu ama Manzoki, nenda eneo la comments ka drop comment zako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.